William Ruto.
Tumkaribishe Mheshimiwa Rais Shangwe na vigelegele, vigelegele ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele.
Rose ako wapi? Achukue keki ya Tembelio Ward. Haya, peana.
Ya Honorable Justice Sergon na Phyllis Bartoo, msimame tu mahali mko. Kwanza nipongeze Sandra kwa sababu jinsi ulienda shule umechukua hiyo hatua ya kutafuta mchumba na ukakuja mbele ya hii umati yote kuonyesha sisi tunangojea harusi ili sisi wote tutakuja kusherehekea pamoja. Dr. Sergon na mama, tunatambua nyinyi sana kwa
Asante sana.
So, nitachukua nafasi hii kuintroduce wale wote ambao wametuleta siku ya leo. Huyu ni mwanaume gani ametingisha area? Bas, huyo ndio Brian. Bas, alafu
Sincerely want to thank you for taking your time out of your very busy schedule to join us and to be with us. We do
Kingen ng'o, kingen, kimongen ane, kingen ng'o kole tos kingen president, kingen ng'o.
Rose Cheboy.
Very nice tumdo.
Wow. Yeah, very nice tumdo. Uro, uro.
Uro, uro, hey. Uro, uro.
Chamune boisiek.
Uro, uro. Nice.
Hey.
Uro,
Imeshika upande huu kabisa.
Uro,
Unaweka smile kidogo.
Uro, uro.
Twende na hiyo.
Haya.
Imeshika.
Hey, haya. Wacha wasalamiane sasa. DJ, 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 DJ. Kidogo tu wazee. Wachulga boisiek. Pole pole. We, pole pole wewe. Usipeleke wazee haraka sana. Sandra. Chekikia. Aya wazee chini sasa. Mheshimiwa Rais, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo, chini. Ah, DJ, DJ, DJ.
I have made a commitment that education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. It is the reason why we have increased the budget of education from 500 billion to 702 billion this year. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya By June this year, because education is important. And I want to tell every parent, as schools open in next week, we have committed 44 billion shillings. Money will be in school before our children get to school next week. Capitation has been 17,000 on average for the last 5 years per child. But from this year, we're going to move it from 17,000 to 22,000 per child per year. And already, 11,000 shillings, half that amount will be in school before next week. And therefore, I want to ask those who manage our schools. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matter school fees. Because government is going to cover the education of our children. Watoto watalipa wale wako boarding schools, na ile pesa wanalipa tayari has been approved. The amount has been approved. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo, ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Ile tumeongeza ni pesa ambayo serikali inatoa kwa watoto wa Kenya. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza, yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha. Mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin, mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza saa hii, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Haiwezekani watoto wengi wamepotea. Sijui kama tunaelewana jameni. Yes. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara. Waziri, nishamwambia Attorney General, watu wa NACADA, hiyo group yote, sheria, regulations, pia tunatengeneza regulations ya gambling. Hii karata hii watu wanahangaika, mtu anafanya kazi usiku, jioni anaenda ana gamble pesa, watoto wanalala njaa, mama analala njaa, kila mtu analala njaa. Hiyo gambling tuweke regulation. Haiwezi kuwa inaendelea kila mahali. So many people are in depression kwa sababu ya kamari.
Na mambo ingine ambayo we cannot continue like that as a nation. Na nyinyi mnajua nikishasema, nimesema. I am ready to deal with the consequences. Si ndio? Yes. We need to have a country of order. So many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs together. Kwa hivyo, in the coming days, mtaona vile tutafanya. Mnafikiri kama huyu Brian na huyu mrembo Sandra, kama wangekuwa ni watu ya hiyo maneno, tungekuwa hapa saa hii?
When Father Alois died, I remember when you called me and you told me never again. And Your Excellency, from our heart, we said never, never again. That was the turning point. And as from the Ministry of Interior, the police, National Police Service and multi-agency team tumefanya kazi pamoja. Na niliambia polisi waanzie kwanza Marakwet, ndio mtu asifikirie kuna 50-50 kwa sababu waziri anatoka huko. Watu walipigwa, walikuwa wanakimbia kanisa na bunduki wenyewe. Wanaenda kanisa, wanaombewa, alafu wanasema mtu akishaombewa bado atashikwa. Bas, anasema nimesurrender, nimepona. Kwa hivyo tunataka hiyo iendelee mpaka the whole place is clean, because it was your promise to the people of Kenya, and the Kenyans know, Your Excellency, that when you make a promise, you keep your promise. We are going to extend this operation. Tunaendelea saa hizi huko Meru, kati ya Meru na Isiolo na hapa Samburu, na pia tutahakikisha imekombolewa. Ile ukora kidogo ilikuwa hapo Narok. Wewe pia ulipotupatia marching orders, tumefika saa hizi bunduki 30 na tunasanya na tutasanya mpaka iishe. Kuna wakora hata wamekimbia hapo Tanzania, tutafuata mpaka Tanzania, tutoe yote hizo bunduki, ndio sehemu hiyo ikue safi. Hatuwezi cheza na kazi hii yenye umetupatia. We want to make sure that Kenya is safe. Number two, Your Excellency, ni mambo ya pombe na bangi na madawa ya kulevya. Nilipozunguka kwa jukwaa la usalama, niliona kwamba nchi yetu inaendelea kuzama kwa mambo ya pombe, na wewe ulisema clearly na ukasema tena kama mwanzo ya mwaka huu that this year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse. And Your Excellency, you have strengthened the anti-narcotics unit by adding 400 officers. From the next week, Monday, IG, tutakaa chini na yeye, anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the lords, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol kwa hii dunia. Kuna wengine tunajua majina yao hapo Uasin Gishu, nilikuambia juzi, Your Excellency. Mimi nataka bila kusema majina yao, na mnajijua. Wengine wanatoka Elgeyo Marakwet hapa, wengine wanatoka hapa Trans Nzoia, wengine walizaliwa hapa, wengine ni Nandi hapa, na mnajua mnazunguka zunguka hapa mkiuza ethanol. Your days are over. They are over. Now don't say the president never warned you. Those days are over. We want to make sure that our children are liberated kwa mambo ya pombe na kwa mambo ya madawa ya kulevya. Your Excellency, mzazi, I want to tell this family, mzazi akikaa hapa chini kuona mtoto yake ameoa na kuolewa ni kitu kubwa sana in the present moment. Lakini kuna watu wengine hawakunywi pombe, hawavuti bangi, hawatumii cocaine, lakini wao ni suppliers, wanamaliza watoto ya watu, alafu wanaenda yao wanaishi vizuri. That will end this year. We will start with the big fish to make sure that our country is clean. And as you said, Your Excellency, that work will be done and will be done with precision and with results and with accountability that will make sure that this country is moving forward.
As they say, ni 10 bila break. From Nyamira, that's what I'm singing. 10 bila break na safari ya Singapore, that's where I am, and I'm rallying behind all my people from Nyamira. Thank you, Your Excellency.